Karibisha wote kwenye ibada hii na ninawapenda. Wewe ni mara yako ya kwanza, ninakupenda. Wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Sijaitwa mchungaji kama we haupo. Ninaitwa mchungaji kwa sababu uko mtu ninayekuchunga. Sijipigie makofi kwa ajili yangu, kwa sababu wewe ndio unanifanya niitwe mchungaji, na Mungu wangu akubariki sana. Nimesema ujumbe wa leo unasema ukikutana na Mungu hautabaki kama ulivyo. Ukikutana na Mungu hautabaki kama ulivyo. Haleluya! Watu ambao walitembea wakakutana na Mungu, tunaona maisha yao yalibadilika, tunaona mitazamo yao ilibadilika, tunaona matendo yao yalibadilika, na watu wakasema hakika hawa watu wamekutana na Yesu. Hakuna mtu ambaye alikutana na Yesu akabaki kama alivyo. Na ndio maana ninakwambia ukikutana na Yesu lazima tujue kwamba huyu mtu amekutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuzunguka tunaona watu waliokutana na Yesu walibadilika, walibadilishwa kabisa. Tunaona Paulo, nilimwongelea sana Jumapili, niliongea sana habari za Paulo, jinsi ambavyo alikutana na Yesu. Tunaona zile changes ambazo watu walisema huyu Paulo amekutana na nani? Watu wakasema Paulo amekutana na Yesu. Maana tunaona badiliko la kutoka kuwa Saulo anakuja kuwa Paulo. Tunaona jinsi ambavyo anafanya kazi ya Bwana. Kwa nini? Amekutana na mwanaume ambaye anaweza kubadilisha maisha ya mtu. Akakutana na mwanaume akabadilisha kutoka kuwa muuaji na kuwa mtumishi wa Mungu. Huyo ndio Mungu nasema ukikutana naye lazima tujue umekutana na Bwana. Kama unanielewa nipungie namna hii. Neno ndio linaweza kumbadilisha mtu. Nitakapokuwa nimemaliza kuhubiri, utakuwa umeelewa umekutana na Bwana au bado hujakutana na Bwana. Kwa sababu Bwana akikutana na mtu habaki kama alivyo. Unanisikia Nasra? Bwana kama amekutana na wewe utapigwa jeki kuja kanisani Nasra. Ukiona unapigwa jeki jue bado hujakutana na Bwana. Ukikutana na Bwana utaona maisha yako yakibadilika. Ukikutana na Bwana unaona magonjwa yanaondoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona sasa. Hebu tukasome kitabu cha Luka. Luka 1:39. Tuone watu ambao walikutana na Bwana na walikuwaje. Luka 1:39 mpaka 55. Tunamuona Mariamu mama yake Yesu amekutana na Mungu. Naomba msomaji, kama upo wasomaji wengine naomba muone.
Basi Mariamu akaondoka siku hizo.
Mariamu baada ya kukutana na Bwana, Mariamu alikuwa ni mwanamke bikira. Ninamwongelea mama yake Yesu ambaye mpaka sasa hivi naye amelala kama watakatifu wengine. Haleluya, haleluya. Naomba nirudie hapo. Nataka kuongea habari za mama yake Yesu ambaye wengine wanamuomba. Yesu alipoondoka, Mungu akasema nimewakirimia jina lipitalo majina yote ambalo ni jina la Yesu. Mkiomba kwa jina hilo mambo mtapata kupona. Mkiomba kwa jina hilo magonjwa yataondoka.
Watu wananielewa, nasikitika kama wanielewi vile.